Ya Kajiado ili watu wa Kajiado wafaidike.
Naam, tukisalia katika suala hilo hilo la utalii ni kwamba sekta ya utalii imepigwa jeki baada ya mamia ya watu kujitokeza katika tamasha la maonesho ya utamaduni wa Uganda katika eneo la Nyali huko jijini Mombasa, ikikuja siku chache tu baada ya waziri wa utalii Rebecca Miano kutoa ripoti utalii ya mwaka uliopita iliyoorodhesha Uganda kama ndio soko la utalii la pili kwa ukubwa kwa taifa la Kenya. Tobias Chanji na mengi zaidi.
Kaskazini ya Uganda imewakilishwa na tamaduni za Karamoja na Acholi ambao hujulikana kiutani Waluo wa Uganda.
Acholi culture is part of the Nilotes, the Luo of Uganda, and we are here to display the Luo culture.
Karamoja is one of the places in Uganda where culture is still alive. It's pure. If you look at our history, our pastoral nomadic culture, within entire Uganda, we are the only ones who are still preserving that nomadic life.
Nayo Uganda ya Kati ambayo inatawaliwa zaidi na jamii ya Baganda pia ilikuwa hapa kuelezea tamaduni yao mkabala tu na jamii ya Ankole ambayo mara nyingi huhusishwa na ng'ombe wenye pembe ndefu.
So we do showcase a traditional lifestyle of an indigenous Muganda, be it a man or a woman at Ewaffe. We do have our farm tours, which we showcase our various medicinal plants. Back then there were no hospitals. Everything was just at the back of the garden.
We will also be able to see the Eclipse Monument of 1520, the only monument that was used in calculating the years of the reign of kings of Ankole, Bunyoro, Buganda, Karagwe, and Rwanda.
Maonyesho haya ni mojawapo ya vivutio vya utalii, na kwa mujibu wa ripoti ya hivi majuzi iliyosomwa naye waziri wa utalii Rebecca Miano, Uganda inashikilia nafasi ya pili kwa idadi ya watalii wanaozuru Kenya baada ya Marekani.
Is to interest the Kenyans to go and experience Uganda. This is just to excite them and later to interest them to visit Uganda. And this way we are also promoting regional tourism.
The United States remained the largest source market at 12.8% of total arrivals, followed by Uganda, the Pearl of Africa, at 9.2%.
Huku kukiwa na mpango wa kuuza ukanda wa Afrika Mashariki kitalii, mbinu kama hizi zimetajwa kama mojawapo ya ambazo zitahakikisha kuwa utalii umevuma eneo hili. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba wadau katika